Uzima katika kutembea na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa majina yangu ninaitwa Peragia Richard Michael. Namshukuru Mungu kwa wakati huu tunaenda kusikiliza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niwaombe kitu watumishi wa Mungu kwa ambao mko mbali, kutokana na hii hali mnaweza mkasogea karibu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe msogee karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza vizuri kauli ya Bwawani kwamba ni saa ya urejesho umekusudiwa sasa. Kwa hiyo hata kama vyombo havipo, lakini kwa kuwa umekusudiwa, lazima sauti hii itakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa umekusudiwa na ni saa ya urejesho, popote utakapokuwa, lazima sauti hii itakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umekusudiwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, ninaomba umakini wako kwa kiwango kisicho cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusikiliza maneno ya Mungu. Kama umebahatika kuja na sehemu ya kunoti, unaweza ukanoti, lakini kama umebahatika kuja na sikio lako, ninaomba attention yako isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya urejesho, lazima Bwana achukue vilivyo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ijapobadilika nchi, ikatetemeka milima, hatutaogopa. Hii ni saa ya urejesho. Watu wa Bwawani mmekusudiwa. Haleluya! Habari hizi ni kwa wote, ni kwa baba, ni kwa mama, ni kwa mdogo, ni kwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, neno letu ni kwamba ahadi za Mungu ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi za Mungu ni amini na kweli. Ikiwa ni neema kabisa, ni siku ya kwanza, Bwana amekuja kuambia kwa ujasiri kabisa, na maneno haya yamehakikishwa ya kuwa ahadi za Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliyetusomea maandiko alianza na kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 19 akisema, hata wakati wa kuwadia kwa neno la Bwana, ahadi ya Mungu ilimjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa kuwadia neno la Bwana, ahadi ya Mungu imewajia watu wa Bwawani. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana yani hujijui uko position gani, lakini nikwambie, uwe unajijua haujijui, Bwana amekuja kuchukua vilivyo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza kabisa naungana na maserafi na makerubi, malaika wote wa mbinguni, watakatifu walioko mbinguni na wote walioko duniani, nikimtukuza Mungu aliye mbinguni aliyeifanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sifa na heshima ninamrudishia. Oh, nguvu na uzuri viko patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo siku iliyokusudiwa, hatimaye imefika. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ilingojewa na wengi, ilisubiriwa na wengi. Yawezekana hata baadhi ya watu wa Bwawani walikuwa hawaijui, lakini nikwambie ilikuwa ikisubiriwa. Mwana wa Adamu amekusudia kufanya jambo, amekusudia kuhamisha watu kutoka katika ufalme wa giza na kuwaleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, yuko mahali hapa, ameshuka na kabineti yake, Aliyopendezwa nayo kuwako mahali hapa kuhakikisha cha kwake kinapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu, ukisoma Biblia kama mnenaji alivyokwisha kusema, maandiko yakaniambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa Bwana alituambia huko Horebu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Bwana Yesu asifiwe. Yasikilize vizuri maandiko ya Mungu. Anasema mlivyokaa katika mji huu vyatosha. Ni kwa nini nimekwambia ahadi za Mungu ni kweli naamini? Alimwapia baba yetu Ibrahimu na Isaka, akamwambia hata baada yako, hata baada yako kizazi kitakachokuja nyuma kitailisi nchi ile ya ahadi. Ni kweli wengine hatumjui Ibrahimu kwa sura, hatumjui baba yetu Isaka na Yakobo, na wengine hatujui sisi ni kizazi cha ngapi, hatujui. Lakini neno la Mungu ni amini na kweli ya kuwa hata kama hatumjui baba yetu Ibrahimu, Baba amekusudia ya kuwa tutaiona nchi ya ahadi. Watu wa Bwawani mnapendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnapendwa sana, ni neema ya Mungu. Nisikilize kwa makini kabisa. Amekujia, ukichunguza vizuri kauli ya Bwawani ya kwamba ni saa ya urejesho, umekusudiwa sasa, amfuate Yesu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kwanza kabisa mwana wa pekee wa Mungu aliye hai amekujia kwa sura ya upendo na ukarimu. Amekujia kwa sura ya upendo na ukarimu, wewe mtu wa Bwawani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chukua tahadhari katika upendo huo na katika ukarimu huo, ninaomba uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii umekusudiwa, Bwana amekuja kukurejesha, amekuja kwa furaha. Kuwa makini sana, kwa maana iko siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku inakuja. Habari hizi ni kwa wote, habari hizi ni kwa watu wote wa mji wa Bwawani, pasipo kujali kabila, pasipo kujali dhehebu, pasipo kujali umeokoka au haujaokoka, pasipo kujali wewe ni mtakatifu, pasipo kujali wewe unatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekusudia kuwaokoa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amewajia kwa sura ya upendo, amewajia kwa ukarimu zaidi. Amekuja kukufundisha na amekuja kukwambia mahali unapokaa sio sahihi. Anataka kuhamishe, hakuweka kwenye stage ambayo alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwamba mlivyokaa katika mji huu vyatosha. Bwana amekusudia kwa watu wote. Wewe ni mama upo kwenye ndoa, wewe ni binti hujaoa haujaolewa, wewe ni mchawi au ni mganga, wewe ni maraya au ni shetani mkubwa ambao unatambulika katika mji huu. Wewe umeua watu wengi sana, wewe umetoa mimba za kutosha. Yaani vyovyote vile unavyojiona, wewe ni mlevi mpaka heshima ya ndoa yako imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mgonjwa, umeugua kwa miaka mingi, umezunguka mahospitalini, yote yanakujua. Dawa zilizopo ndani ya Tanzania na zilizoko nje ya Tanzania unazifahamu. Umeumwa sana, pesa unazo, wengine pesa hawana, lakini wameshindwa kupata afya. Wengi wao wanasumbuliwa na migongo, oh, mara huu mara miguu, huyu anasema kichwa, huyu anasema tumbo. Okay, ni saa ya urejesho, umekusudiwa sasa. Fuata Yesu uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachawi wengi, kuna waganga wengi, kuna Baadhi ya mikoa ambayo inasifika sana kama Sumbawanga, kama Tanga, kama Kigoma na mingine yote, lakini pia wezekana hata Bwawani wapo. Mimi ni mgeni katika mji huu, lakini nyewe wenyeji mnajua kwamba aisee, mzee fulani wa Bwawani tunamkubali kwa uganga, tunamkubali kwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mnasema yani mabinti wa mzee yule ni wazuri kwa kuanga. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ni wachawi wanasifika. Lakini acheni niwaambie, hii ni siku ya kwanza, ziko siku 7 Bwana amekusudia. Nendeni. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wachawi ambao wamekwisha kufika mahali hapa. Namshukuru kwa ajili ya waganga ambao wako mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wewe ambaye ni mwenyeji, unaweza ukanisaidia kuambia wachawi ambao unawakubali na kuambia waganga waliobaki. Wana jina special sasa hivi, sio waganga, wanaitwa wataalamu. Yaani utazani amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia mtu kwamba kuna mtaalamu fulani, yani hawatumii mganga, ni cheo kidogo. Yaani utazani ana degree. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kuombe uliyekwisha kufika hapo na wewe uliyeko mbali, au kama unamkubali huyo mganga wako, unaweza ukamwambia ho, haleluya. Unaweza ukamwambia hivi, mchawi wa wachawi amekuja Bwawani. Unaweza ukanisaidia kumwambia mganga ya kuwa mganga wa waganga na waganguzi, mganga wa waganga na waganguzi amekuja Bwawani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hajaja kuwadharau jamani. Wapo wengine mnakuwa mnaumwa, unaona kwenda kwa fulani ana kiwango kidogo mtaalamu, unaamua umuvu uende mpaka Kigoma kwa sababu kuna mtaalamu ambaye kidogo ana viwango. Lakini Bwana anakwambia hivi, haijalishi wewe upo level fulani labda ya awali ya uganga na uchawi, au upo kwenye level za sekondari ya ukwanza na upili, au una masters na degree ya uganga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wote walio na level zote hizo wana masters degree na PhD wanaheshimika. Matangazo yamebandikwa kwamba muone mganga fulani, wanaheshimika hata kwenye vyombo vya habari, wengine wanajitangaza. Lakini nendeni mkawaambie, oh, mganga wa waganga amekuja kuwasalimu. Kama nilivyokwisha kuambia ya kuwa kuweni makini sana. Ewe mganga, ewe mchawi uliyepata neema ya kuwa hapa, na wewe ambaye hujapata taarifa hizi, Bwana amekuja kukagua kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Amekusudia neno moja tu, amekuja kukubadilishia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengine wameingia kwenye uganga kwa kupenda, wameutafuta, lakini wapo wengine wameingia kwenye uganga au uchawi kwa kulisishwa na mikoba ile inatembea. Yaani uone Mungu anasema, anamwahidi Ibrahimu ya kuwa hata baada yako kizazi kitalisi, na waganga na wao wanalisisha mikoba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwingine amejikuta ni mganga au ni mchawi, lakini kwa kulisishwa tena kwa masharti makubwa kabisa ya kuwa iwapo utavunja masharti haya hakika utakufa. Au amepewa kipeo maagano mengine ya kuwa labda kama ni binti ukivuka mamlaka haya hautaolewa, au kama ni kijana usiposhika au mkoba wa babu au wa bibi hakika hautaoa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi tena, wengine walitoa hadi sadaka kabisa kwamba mwanangu, utakapo thubutu kuvuka masharti haya, labda mzaliwa wako wa kwanza atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na jina moja tu, ni jina la Yesu Kristo lililoshinda kifo, kaburi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa inajulikana, baada ya siku ya tatu mwanaume wa wanaume the Lion of Judah alifufuka katika wafu. Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale msalabani Kalvari, akachomwa mkuki, iliyatoka maji na damu. Bwana Yesu Asifiwe. Alitoka maji na damu. Nataka nikulete wewe ambaye umekabidhiwa uganga labda kwa matambiko, kwa kuchinjwa kwa kondoo au kwa mbuzi au kwa ng'ombe. Hata sasa una hofu ya kuwa hivi nikiachia huu uchawi au uganga, ona yatakayonipata. Ondoa hofu. Tone moja la damu ya Yesu Kristo lililomwagika pale msalabani lipo juu ya kafara zote. Lipo juu ya kafara zote. Haijalishi babu wa mababu ametoa nini, damu ya Yesu inaweza ikakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Bwawani, mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maamuzi yako sasa. Ni saa ya urejesho, ni saa ya urejesho. Mungu amekuja kuwachukua watu wake. Saa yote mwana wa Adamu anaweza kuja. Dunia imechafuka kwa kiwango kisicho cha kawaida, lakini tazama neema ya Mungu, kabla hasira yake haijawaka, ameamua kwanza usalimie mji wa Bwawani, akiwataka watu wote wamrudie. Anasema lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana amekuja na mengi kwa ajili ya Bwawani. Hicho ni kipengele cha kwanza kwa ajili ya wachawi wa mtaa huu, wachawi na waganga wa mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, usione umepitwa, sija kusahau wewe ambaye ni kijana, wewe ambaye ni binti, ambao zipo roho zinakusumbua, roho chafu, roho za tamaa, roho za uzinzi, roho za uasherati na ulawiti. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana hapana hatokuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya urejesho, lazima ukombolewe, lazima uweko. Upo mkono wa kushoto unakujia, umejaa hasira na ghadhabu ya Bwana. Hakutakuwepo na nafasi ya kicheko, hakutakuwepo na nafasi ya kutubu. Kijana, umesumbua sana, labda wewe ni binti au wewe ni kijana hujaoa, roho za tamaa zimekusumbua sana. Kabidhi Yesu maisha yako. Hem, nitazame mimi niko huru ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siko chini ya sheria, hamna tamaa ambayo inaweza kutii ndani ya mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nimeyajua maandiko. Biblia inaniambia kwamba mwapotea kwa kuwa myajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Lakini nikwambie, kwa nini niko huru mimi? Kwa nini tamaa zinisumbui? Ni kwa sababu nimeyajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia ikaniambia utaua pamoja na kulizika. Kwa wakati nilipokuwa na tamaa kabla sijajua maandiko, nikasema oh yes, living God. Bwana Yesu asifiwe. Niko huru kwa maana Mungu tunayemuomba anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi zake ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwamba katika Isaya, naam nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya, liwalo na liwe katika mji huu. Bwana amenena ya kuwa kwa watu wa Bwawani hii ni saa ya urejesho. Bwana amekusudia sasa, lazima mrejeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni amini na kweli. Bwana anasema nimekusudia nami nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima atafanya kwa ajili ya mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kijana, mlango uko wazi. Yaani haya ndiyo masaa yako wewe binti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umefanya mambo mengi mabaya, lakini Bwana amekujia kwa upendo kabisa. Hakuja kukuhesabia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuja kukwambia wewe umetoa mimba labda ngapi. Hakuja kukwambia wewe labda umeua watu wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kukwambia wewe na makosa yako, wewe na dhambi zako. Ukisoma Biblia inakwambia kama Bwana angeyahesabu maovu yetu, ni nani ambaye angesimama? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalizie kwa kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana na lazima nikinene. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Kweli watu wanajua zipo dini mbalimbali, zipo elimu nyingi, zipo imani nyingi zimeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wote wanamtaja Mungu. Ukisema hapa wanaomtaja Mungu wanyoshe mikono, karibia watakuwa ni wote. Lakini wengine wapo kwenye position ambazo hata ukimtaja Mungu asubuhi mpaka jioni hautamuona, kwa maana kama hautamkiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautamkiri Yesu Kristo, hakika nakwambia hautamuona. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipokuwa katika kunena, tazama walijiwa na wingu la uvuli, sauti ikasikika ikisema, huyu ndiye mwanangu wa pekee niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyu ni Mungu ambaye unamkiri, anasema huyu ni mwanangu wa pekee, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani ambao unasema ninamjua Mungu na wakati haumsikilizi mwanae? Mungu mwenyewe ambaye unamkiri anawaambia wanafunzi wake ya kuwa msikilizeni yeye. Na Yesu akasema mimi ndimi njia, hauwezi ukamwona Baba bila yangu mimi. Mimi ndimi tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mnajua kabisa, mkienda labda mashuleni huko hauwezi ukamwona mkuu wa shule kabla hujaonana na karani. Lazima kuna kuwepo na reception, yani kuna kuwepo na mapokezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuwepo na mapokezi. Mapokezi katika ili uweze kumuona Mungu, mapokezi au tiketi yako ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kujifariji kwamba unampenda Mungu. No, hii ni saa ya urejesho. Lazima ujue kweli ili kweli hiyo iweze kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiyo tiketi. Kwa hiyo hii ni saa yako ya kumkabidhi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu, naenda kumalizia. Biblia inaniambia siagi na asali atakula akijua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Bwana Yesu asifiwe. Siagi na asali, mtu wa bwawani utapata ile nchi ya ahadi ambayo Bwana amewaahidia watoto wake, utaiona kama mkijua kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya urejesho mpendwa, muda wetu umeisha, lakini kwa kuwa umekusudiwa, lazima wako wanenaji nyuma yangu. Bwana hawezi akakupita, kwa maana hizi ni siku za mwisho. Kuwa makini na ujumbe huu, hautapata neema ya kuusikia popote. Utakapobahatika kuusikia, oh, zitakuwa ni siku za mwisho ya kuwa watakuwepo manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kututambua sisi ni akina nani, we are the right man of God. Ni watu ambao tuko sahihi na mbingu zinatukubali na zinatambua uwepo wetu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kututambua, ukashindwa kuitambua injili hii ambayo ninakwambia nimetumwa na Mungu na ambayo ni wewe uliyekusudiwa, ukafanya shingo yako kuwa ngumu, ukajua labda sio wewe. Oh, upo kwenye hatari kubwa. Ipo hasira ya Mungu inakuja nyuma yangu, hautayaona maneno haya. Oh, mji huu utateketezwa, mji huu utaangamizwa, kwa maana Bwana alikujia kwa upendo, ukashindwa kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Oh my Lord, mbarikiwa sana na wapenda, lakini naomba sana usogee umpe Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mfinyanzi, wewe ni udongo. Hata kubadilishia historia, hata kubadilishia hatima, hatatengeneza mambo ya nyumba yako, hata kurejesha katika position yako. Yawezekana wewe ni mfanya biashara, hatarejesha mtaji, utarudishwa kazini, hautadharauliwa tena, utaheshimiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Heshima ya ndoa yako inarudi. Ewe binti, utakuwa huru na utaolewa, utafunga ndoa na shera utavaa. Bwana Yesu asifiwe.